Karibuni sana na habarini za saizi. Kwa jina naitwa Bwana Herman Colin, mtaaluma wa shule ya Fountain Gate Academy branch ya Dar es Salaam Tabata. Shule yetu inapatikana maeneo ya Barakuda, kwa hiyo karibuni sana. Kuhusiana na ufaulishaji kwa ujumla, sisi hatuna wasiwasi kwa sababu tumezoea. Kumbuka vizuri mwaka 2017 tulishashika nafasi ya kwanza kwenye mtihani ya mock ya wilaya, tukashika nafasi ya nne kwenye mtihani ya mock ya mkoa, lakini pia mwaka 2018 tukafanikiwa kupata nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya pili kimkoa. Mwaka 2019 kidogo tukapata matokeo ambayo sisi tulikuwa hatujazoea kwa sababu tumezoea kufaulisha vizuri. Tukashika nafasi ya nane kiwilaya alafu nafasi ya 12 kimkoa. Tumeseti mikakati mipya ukiachana na mikakati ile ya zamani, hasa kwenye programu yetu ya remedial tumefanikiwa kuongeza vipindi viwili viwili kuhakikisha kwamba watoto wanapata muda wa kutosha na walimu wao. Lakini pia kwenye timetable yetu tuna muda wa group discussions za watoto kulingana na uwezo, whereby kwenye kila group discussion ya somo tunachagua mtoto mmoja mmoja wenye uwezo mkubwa kuliko wenzake, huyu anakuwa group leader, alafu yule ambaye anamfuata kiuwezo anakuwa assistant. Kwenye zile group discussions tunachokifanya kama walimu, tunaandika maswali, tunachambua zile competences, alafu tunachambua maswali kutoka kwenye zile competences, tuna distribute papers kwa kila mtoto. Kwa hiyo kila mtoto anashika swali moja moja ambayo ana discuss kwenye zile group. Mle mle kwenye group mtu akipatia swali wanaenda kwa mwingine, lakini asipofanya vizuri group leader anaingilia kati, ana discuss ile swali kwa wenzake, kwa sababu ukitegemea kwenye ufaulishaji mwanafunzi anaweza akajifunza kutoka kwa mwenzake au akajifunza kutoka kwa mwalimu au namna ya tatu kupitia kwenye kujisomea, ambayo tungesema kufanya research kupitia references tofauti kama textbooks na other books of reference.